Katika utekelezaji wa miradi mbalimbali pia tumeweza kulipa madeni ya watumishi na ajira mpya yenye thamani ya shilingi milioni 420,063 na kununua basi la halmashauri lililoko mbele yetu lilotukusanya hapa leo lenye thamani ya shilingi milioni 178, lakini na kufunga king'amuzi cha Azam kilichogharimu shilingi milioni 3,480,000. Basi hili litatusaidia sana kama halmashauri. Kwanza litapunguza matumizi ya mafuta na magari mengine ya halmashauri ambayo yataendelea kutekeleza kazi zingine. Mfano, muda huu hivi punde tunaanza ziara ya kamati ya mipango miji. Badala ya kuchukua magari 7, humo ndani kuna siti 40 za kukaa, lakini kusimama pia mnaweza kusimama watu wasiopungua 20, lakini watu 40 ukichukua CMT wote na waheshimiwa madiwani wote na CC wote bado zinabaki siti. Kwa badala ya kuambatana msafara wenye magari 5 mpaka 7, sasa tutakuwa tunakwenda na gari aidha 2 au 3, kwa maana gari ya mstahiki meya, gari ya mkurugenzi na basi. Kwa hiyo matumizi hayo ni pamoja, tulikuwa tunakodisha magari, hatutakodisha tena mabasi.
Nimefurahishwa sana na taarifa ambayo tumeambiwa kwamba target yetu kuweza kukusanya mapato ni bilioni 7, lakini mpaka sasa tuna bilioni 5 plus, na inawezekana kabisa kabla mwaka wa fedha hujaisha, tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu tutakuwa tumevuka lengo. Tunashukuru sana kwanza CMT yote kwa kuamua kuweza kununua basi hili. Niwaambie tu kwamba basi hili kwa katika halmashauri zote 9 ambazo tunazo hapa mkoani Mtwara, naamini kabisa sisi ni wa kwanza kuwa na basi zuri. Inawezekana yapo, lakini ili kuwa na basi zuri ila namna hii. Mimi ni wasihi tu kwamba tumepata basi zuri, naomba tulitunze, tulitumie vizuri. Nitoe wito pengine kwa wakurugenzi wengine katika wilaya ninayoiongoza kwamba iwe ni changamoto kwao na wao wapambane, sio kusema kwamba tuna basi Mtwara Mikindani labda kwa mahusiano, lakini na wao wachacharike, wahakikishe kwamba na wao wanakuwa na vitu kama hivi, ili kuhakikisha wilaya yetu inakuwa ni wilaya kiongozi hasa katika mambo kama haya.
Hii gari itakuwa manufaa makubwa, itatuwezesha manispaa ya Mtwara Mikindani kufanya kazi kwa ufanisi na kwa wakati, na itapunguza gharama za kuchukua magari mengi, magari 6, magari 7, badala yake gari moja ndio itatumika. Itaokoa gharama kubwa, itaokoa milioni zaidi ya 60 70 kwa mwaka. Wito wangu kwa wafanyakazi wengine au kwa watumishi wengine wa manispaa ya Mtwara Mikindani, watoe ushirikiano mkubwa na Hassan Nyange ni mfano wa kuigwa kwa wafanyakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani.
Kwanza nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani kwa kutuletea hii gari, itatunufaisha sana. Tulikuwa tunapitia changamoto mbalimbali za kukodi usafiri kipindi tupo kwenye harakati za miradi mbalimbali, kwenye matukio ya kitaifa, lakini saa hizi hii changamoto itakuwa imeondoka. Gari ni mpya, gari ina siti nyingi ambayo itabeba watumishi wengi.
Katika mikutano mingi tulikuwa tunaenda na magari mengi, msafara mkubwa, lakini sasa tutaenda na gari moja. Mafuta yatakuwa yamepungua, lakini pia tutaenda kwa pamoja kama timu. Inajenga umoja, kwa maana ya kwamba mnapokuwa pamoja mnakuwa na lugha moja na kufahamiana na kukaa pamoja. Na kwa maana hiyo napenda kushukuru sana tu, sio CMT peke yake. Napenda kumshukuru mkurugenzi mtendaji, napenda kumshukuru DC pia.